Naomba pesa yangu irudi sasa hivi.
Bosi, mimi sijachukua pesa. Kwanza mimi waga siingiagi chumbani kwako. Labda utakuwa umesahau tu sehemu ulipoiweka, angalia vizuri, ila kiukweli mimi sijachukua pesa.
Uongo. Wewe bwana, asubuhi nimekuona ukitoka kwenye chumba cha mama. Hizi pesa nilikuwa nimechukua wewe. Hebu mrudishie mama pesa zake.
Jamani bosi, anaongopa. Mimi sijaingia ndani kwako na wala
Shezi mkubwa wewe.
Bosi.
Be.
Sasa natumaini zoezi lako limekamilika sasa.
Limekamilika?
Ya, yule mfanyakazi ambaye uliniagiza ndo huyu hapa.
Ah.
Sasa labda unaweza kumuuliza yeye anaitwa nani, ametokea wapi. Kwa mengi zaidi yeye pekee ndo anaweza kuelezea.
Bwana Moka, mimi kwanza tu nikushukuru sana. Kwa kweli nina furaha kweli, sijui hata nisemeje. Eti kijana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mgana.
Ah. Mgana, wewe unaishi na nani?
Naishi na bibi.
Basi karibu sana. Jisikie amani, kuwa huru. Kwa sasa hapa ndo nyumbani. Ukifanya kazi vizuri, hata mimi nitakupenda. Fanya kazi zako kwa wakati. Jali kazi zako, kuwa na heshima kwa yote atakayekuja hapa nyumbani. Kiukweli ukifanya hivyo utaelewana na mimi sana. Basi ndugu yangu, mimi sijui nikupe zawadi gani kwa kweli. Yaani nashukuru sana, umenifanyia jambo kubwa sana.
Wewe wala hata usijali, kwa sababu mpira ukifika kwa refa Basi lazima niuchezeshe vile ambavyo inapaswa.
Ndio.
Si unajua ushindi ni dakika 90.
Na mimi nimeona.
Eh?
Kwa kweli.
Mgana. Huyu ndo bosi wako. Mimi nikuombe sasa ufanye kazi kwa juhudi. Mpaka nakuleta hapa mimi nimekuamini sana. Maana hata yeye alinisisitiza sana nimlete mfanyakazi ambaye atafanya majukumu yake kwa wakati na atajua kilichomleta hapa. Si unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Tunaheshimiana sana huyu bosi. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hivyo sitamani kuona ukiniangusha.
Sawa, nitafanya kama ulivyosema. Pia nashukuru sana.
Sawa. Sasa mimi nakukimbia. Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ile, basi utamweleza bosi wako. Na kama kutakuwa kuna haja mimi kuwepo hapa, basi utaongea na bosi wako vile vile, basi anaweza kunifahamisha na nikafika kwa haraka sana.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Moka.
Bosi.
Kwanza kabisa tu nikutoe wasiwasi. Yaani mimi lazima nina mawasiliano yako. Kwa chochote kitakachotokea mimi nitakujulisha.
Hapana shaka.
Mimi najua umeniletea jembe.
Huyu ni mpigaji kazi tu.
Anaonekana tu, sidhani kama ataniangusha.
Eh? Yaani ni kama Moka Mnali ninavyofanyaga kazi zangu ndani ya dakika 90 natoa matokeo.
Yaani amini umemwacha sehemu salama.
Kabisa.
Kikubwa yeye anajua majukumu yake tu.
Nasema Mgana. Mimi nakukimbia.
Sawa bro.
Sawa?
Sawa.
Hapo umefika. Kuwa na amani.
Sawa.
Bosi, mimi nakuacha.
Be. Haya, wewe nenda, nashukuru ndugu yangu. Mungu akutangulie.
Sawa, baki salama.
Haya, asante. Sasa hem, leta huo mzigo nikakuwekee. Mga. Mgana.
Mgana. We Mgana. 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 We Mgana. Mgana. Basi kazi.
Naam bosi.
Wewe ulikuwa wapi? Mpaka naita muda wote huo kweli jamani?
Samahani bosi, nilikuwa na deki kule jikoni.
Ndio niite muda wote huo, ina maana ulikuwa unisikii?
Samahani bosi.
Aisee, na mauzi wewe. Sasa mimi natoka. Hakikisha umwandalie mtoto chakula. Na ukumbuke kwenda kusubiria gari la shule. Naomba ujitahidi kufanya majukumu yako yote kwa wakati. Na sio kulalalala tu. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa bosi. Nitafanya kama ulivyosema. Na vipi kuhusu jioni? Niandae nini?
Naomba unisubiri mimi mwenyewe nikirudi. Kwa maana leo nitarudi mapema.
Sawa.
Sintochelewa kurudi leo.
Sawa.
Na nimekumbuka. Kuna nguo zangu kule nimeziweka. Naomba uhakikishe kuzifua vizuri. Uzitakashe kwa maana kuna nguo mle zinatoa rangi. Kwa hiyo naomba uwe makini.
Sawa. Usijali kuhusu hilo. Maana mimi najua kutofautisha nguo nyeupe na zenye rangi.
Sawa, mimi nimekwambia hivyo kwa sababu usije ukayadovanga. Manguo mengine yanatoa rangi mle.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, mimi naenda hivyo.
Sawa.
Is to go see my daughter, and I'm going to do that right now. Give me that.
Hey, Dad. Is he in the car?
Honey, can we sit down?
No. Where is he?
He ran away.
Very funny. Can you tell me where he is?
Julie, you were right. You have to understand that guys like Russell, they're small.
He's my husband.
And I know it's hard to To hear, but I want you to understand, so you're not wondering. He doesn't feel respected. He doesn't feel smart around you.
He's my husband.
And I know it's hard to hear, but I want you to understand, so you're not wondering. He doesn't feel respected. He doesn't feel smart around you.
Stop. Stop. You're just making you.
You're an Amazon Prime member? That
Yeah.
TANESCO tena jamani, sasa una mmekata tena umeme jamani. Yaani kumbe ni wewe mpumbavu unakata unazima hapo, mimi nasema TANESCO amekata, nitakuzibua.
Nipige. Nipige uone kama kibarua chako kioti nyasi. Hivi wewe mpuuzi, hii kazi ndio iliyokuleta hapa?
Sasa nimeshamaliza kazi zote, wewe unataka nifanye kazi gani tena?
Nguo zangu umefua?
Eh, nimeshafua nguo zote.
Na hizi nilizovaa.
Bado.
Sasa kaniletee chakula nile, alafu ndo uchukue hizo nguo kafue.
Wewe nenda kachukue chakula mwenyewe bwana jikoni huko ah.
Mgana, kaniletee chakula. We mgana, hebu waisha chakula. Kaniletee maji ya kunawa. Mgana wahi. We mgana, waisha maji. Mgana. Mgana. Hebu leta maji. We mgana. Waisha. Hivi muda wote nakwambia uko unisikii?
Ah, wewe nini bwana wewe unapiga pigia watu kelele hapa bwana. Hem nao.
Kunifokea umeanza lini?
Ua. Wewe mnao bwana ah. Mnao muda mrefu hapa.
Unaenda wapi?
Sasa unataka niende wapi?
Hivi nikimaliza chakula utajuaje? Kaa hapo usubiri nimalize chakula uendeleze kazi zako.
Bwana si utaniita bwana.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa ilikuwa nakuita wewe. Hebu kaa hapo chini.
Hebu naomba remote mimi niendelee kuangalia TV hapa.
Hivi wewe hautumii hata akili? Bado nimekwambia ufue nguo zangu nikimaliza kula. Hata hujafanya hivyo bado unataka tena kuangalia TV.
Sasa si unakula mpaka umalize kula hapo?
Wewe mtoto wa bosi ni bosi. Sasa wewe linga hivyo hivyo uone kama ufukuzi kazi.